Hivi ni kweli kuwa no money no love? Mada yetu inahusu kati ya pesa na upendo wa kweli bila pesa ni kipi bora? Unaweza ukawa na pesa lakini usiwe na mapenzi ya kweli, na unaweza ukawa na mapenzi ya kweli usiwe na pesa. Je, kati ya mtu mwenye pesa na ambaye hana pesa ni nani mwenye upendo wa kweli? Wanaume wengi wamekuwa wakiamini kuwa mtu usipokuwa na pesa basi huwezi kumpata mpenzi anayekupenda kweli. Lakini akina dada wanaamini ukiwa na pesa basi hautakuwa na upendo wa kweli. Ndio maana basi akina dada siku hizi wao wanapenda watu wenye pesa kwa ajili ya kukidhi haja zao. Basi wanaona mtu akiwa na pesa anaweza akamtimizia yale mahitaji yake anayohitaji, hasa katika kutatua matatizo yake, lakini haamini kabisa kama kweli mtu mwenye pesa ana upendo wa kweli. Anajua akiwa na pesa basi anaweza akamnyanyasa, na ndo maana mara nyingi katika upendo wa kweli utaukuta kwa wale watu ambao wana maisha ya kawaida au wana pesa za kawaida. Lakini kwa sisi wanaume tunaamini kabisa usipokuwa na pesa basi unajua kweli hakuna mapenzi. Wanaamini kabisa pesa ndo humfanya mwanamke avutiwe na mtu huyo au avutiwe na mwanaume, lakini upendo wa kweli huwezi ukaupata kwa pesa. Zaidi ya hapo, utampata yule atakayekuja kutumia pesa zako, zikiisha anakuacha, anaenda zake, anatafuta pale penye upendo wa kweli. Jamani, pesa sio kila kitu katika mapenzi. Tuwe na upendo wa kweli, tusitumie pesa kutafuta upendo wa kweli. Na ukitaka kuamini katika hili, basi fuatilia kwenye maisha halisi au maisha ya kawaida. Utagundua kabisa watu wanaoishi au wanaodumu katika ndoa ni wale wenye maisha ya kawaida au pesa za kawaida. Ukitaka kujua upendo wa kweli upo, basi angalia watu hao. Ukitaka kujua pesa sio kila kitu, angalia kwa wale matajiri ambao wanamiliki pesa nyingi. Zaidi hapo atakuwa na wapenzi wengi au wanawake wengi, ataoa huyu, ataoa yule, lakini katika wote hao hatopata mapenzi ya kweli. Utakuta anaanza kulaumu, mke wangu anachepuka, sijui mpenzi wangu anachukuliwa. Hiyo ni sababu hamuonyeshi mapenzi ya kweli, anajali pesa zake. Ukitaka kupata mapenzi ya kweli, usitumie pesa zako. Mtafute mtu unayempenda bila kutumia pesa. Mfuate, mweleze, jieleze kwa kutumia hisia zako au kwa kutumia maneno yako ya kawaida. Usitumie pesa, usimwonyeshe pesa kuwa ukitumia pesa yako kuwa labda ndo atakupenda. Zaidi ya hapo atafata pesa zako. Siku ya siku utaanza kumlaumu au utaanza kulia mwenyewe. Utaanza kusema mke wangu anachepuka, mpenzi wangu anachukuliwa. Tumia maneno yako kumshawishi mtu akupende, au tumia upendo wako wa kweli kumuonyesha mtu. Usitumie pesa zako kumtafuta au kumpenda mtu. Zaidi ya hapo, ndugu yangu, utakuja kulia. Na wewe mwanadada, nakusihi usitumie muda huo au usitumie nafasi hiyo kwenda kutafuta mtu mwenye pesa. Basi tafuta mtu mwenye mapenzi ya kweli. Ukimpata mtu mwenye pesa, hautapata mapenzi ya kweli. Zaidi ya hapo, utaanza kupata manyanyaso, utaanza kulia katika mapenzi. Je, unaamini lipi kati ya hilo? Unaamini pesa Au unaamini mapenzi? Unaamini kuwa bila pesa huwezi kupata mapenzi ya kweli au unaamini mapenzi ya kweli hayaji kwa pesa? Toa maoni kuhusu mada hii. Je, unaamini katika mapenzi au unaamini katika pesa? Lakini kwangu mimi naamini katika mapenzi kuliko katika pesa. Bila pesa unapata upendo wa kweli, lakini ukitumia pesa zako huwezi kupata upendo wa kweli. Kuomba usisahau kusubscribe katika chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza. Basi na wewe ambaye umewahi kusubscribe usikose tena katika makala nyingine katika Story TV. Mr. Nobody ndo jina langu. Asante na kwa heri.